Habari za mdau vijana, karibuni tena kwenye chaneli yetu, na leo na kuonyesha mazoezi matano marahisi unaweza kuyafanya nyumbani bila kuhitaji kifaa cha aina yoyote, na mazoezi haya yanaweza kukusaidia kuwa na afya bora na afya bora ya mwili pamoja na ya akili yako. Kwa hiyo mazoezi yana faida nyingi sana. Mazoezi yanakufanya unakuwa na afya bora, afya ya kimwili, afya ya kiakili, unapoteza msongo wa mawazo. Kama kuna mtu ana msongo wa mawazo ni mwisho. So mazoezi ni tiba nzuri sana na kila mtu anahitaji kufanya mazoezi. Kama wewe ni kijana, hakikisha unazingatia mazoezi haya matano unayoenda kuyakupa sasa hivi. Huna haja ya kwenda gym, japo mimi nimeshutia leo gym, lakini haimaanishi kwamba ni lazima uje gym, kwa sababu hata hapa ninavyoenda kufanya mazoezi haya sitatumia kifaa cha aina yoyote. So nakualika kwenye kuutazama video hii na fuatilia mazoezi haya, la kwanza mpaka zoezi namba 5, then tujifunze kwa pamoja. Okay? Karibu. Okay, karibu tena na sasa tunaenda kuanza na zoezi nambari 1. Zoezi namba 1 ni zoezi la squat. Zoezi la squat ni zoezi rahisi sana ambalo linaweza likafanyika nyumbani bila kuhitaji kifaa cha aina yoyote na likakusaidia kuwa na afya bora. Zoezi la squat ni zuri kwa sababu linaimarisha misuli ya miguu, linaimarisha misuli ya makalio, pia linaimarisha misuli ya tumbo. Umeona watu wenye nyama kwenye tumbo pia linasaidia vizuri kabisa. So zoezi hili linafanyikaje? Zoezi hili linafanyika pale unaposimama wima, then unaachia miguu yako kidogo usawa wa mabega yako. Umeona? Then mikono yako utaiweka hapa kifuani kama hivi, kama ninja. You know what I'm saying? Unaliweka mikono yako vizuri hapa, then unashuka kama unakaa kwenye kiti, kifua kikiwa kiko juu, uso unauacha huko juu. Tufanye mfano, twende. Unaweka hivi, unasimama still, then unaenda hapa kama unakaa, unarudi hapa. Unaenda hapa, unarudi hapa. Unaenda hapa, unarudi hapa. Unaenda hapa, unarudi hapa. So zoezi hili unaweza ukalifanya kwa kumi kumi kwa seti tatu, maana yake unaenda 10 mara 3. No? So ukienda seti ya 10 mara 3 per day is enough kabisa. Ila asubuhi ukiamka ukienda squat zako 30, 10, 10, 10, then good, miguu inakaa vizuri, makalio yanakaa vizuri, then tumbo pia linakaa vizuri, then mpaka hapo unaanza kuona stability ya mwili wako inavyokuwa. So hilo ni zoezi namba 1. Twende kwenye zoezi namba 2. Na hili ni zoezi namba 2. Zoezi namba 2 ni zoezi maarufu na rahisi kufanyika, pia halihitaji kifaa cha aina yeyote. So zoezi hili ni zoezi la push up. Ni zoezi fulani ambalo watu wengi wanalifanya, lakini wengine hawajui namna ya kulifanya vizuri, wanafanya fanya, hawapati matokeo, hawafanyi nini. So nitakuonyesha jinsi ya kufanya zoezi la push up kwa usahihi, na faida za push up zinasaidia katika kujenga misuli ya mikono, misuli ya kifua pamoja na misuli ya tumbo. So kwa wale pia ambao wana matatizo ya tumbo, maana unajua zoezi la matatizo ya tumbo ni mengi sana huko mtaani. So pia push up zinasaidia tumbo. So zoezi hili linafanyikaje sasa? Zoezi la push up linafanyika kama ifuatavyo. Njoo uone. Unalala chini, then mikono yako inakuwa usawa wa mabega yako, unanyoosha miguu yako, unahakikisha kiuno chako kipo juu, then unashuka, then unarudi. Kwa hiyo unajipush chini, then unajinyanyua juu. You feel me? Njoo tuone. Shuka chini, mikono hii ikae usawa na mabega yako. Inyooshe mikono vizuri, angalia mbele, nyanyua kiuno chako, weka kiuno juu, then tunashuka. Angalia mbele, tunaenda. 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 So unafanya push-ups mpaka pale ambako wewe mwenyewe utaona hichi ni kipimo changu. Lakini kwa kama ni beginner unaweza ukaenda hata kama ni seti ya 10, 10, 10 hata mara 3 per day. Na kama unaona hauwezi hizi push-ups za kunyanyua mwili mzima, basi unaweza ukaanza na zile push-ups za kupiga magoti, then ukawa unaenda na mwili tu wa juu. Okay? Njoo nikuonyeshe pia hii inafanyikaje. Unapiga magoti, then the formula magoti, unanyosha tena mikono yako mpaka usawa wa mabega unakuwa umenyanyuka wima. Mikono make sure inakaa usawa wa mabega. Miguu yako unaweza ukaikunja ukaiweka juu kama hivi, then ukaanza kushuka. Ukashuka ya kwanza, ukashuka ya pili, ukashuka ya tatu, ukashuka ya nne, Kaenda 5, kaenda 6, kaenda 7, kaenda 8, unaenda pia 9. Unaweza kaenda na ya 10 kama unaweza. So zoezi hili ni rahisi na linaweza likafanyika na mtu yoyote, awe mwanamke awe mwanaume. So as long as wewe ni kijana unaweza ukafanya zoezi hili. Ni zoezi rahisi, halihitaji kifaa cha aina yoyote. Then ukitoka tu mwenyewe unajifeel na you ready to go. Mikono imekaa vizuri, kifua kinakaa vizuri, tumbo linakaa vizuri. Hilo ni zoezi namba 2. Twende kwenye zoezi namba 3. Okay, sasa ni zoezi nambari 3, na zoezi namba 3 linaitwa zoezi la plank. Zoezi la plank ni zoezi rahisi sana. Zoezi la plank linasaidia kutengeneza misuli ya tumbo pamoja na mgongo. So kwa wale ambao wanahisi kama migongo yao haijakaa vizuri, migongo yao inauma na wasumbua sumbua, maumivu ya mara kwa mara, pia unaweza ukashiriki zoezi hili. Halihitaji kifaa cha aina yoyote, ni just wewe na sehemu yako tu ya kufanyia zoezi lako. So zoezi la plank linafanyikaje? Unalala wima, then miguu utakuwa utasimamia vidole kama unapiga push up, but mikono hii ndio utakayokuwa umelala nayo chini na utajizuia pale ukiwa umekaa ule mlalo wa push ups kwa sekunde 30 mpaka 60, means sekunde 30 mpaka dakika 1, na unaweza ukaenda hata kwa round 3, 4, 5 kadri unavyoweza. So njoo nikuonyeshe jinsi tunavyolifanya. Just simple, hatuhitaji kifaa cha aina yoyote hapa. Sasa sisi ni vijana, then we gonna do it. Umeona? So unalala mlalo mzuri, una make sure umenyanyuka, kiuno kiko juu vizuri, kichwa unaangalia mbele, then unakaa strong. Kwa hiyo unaweka stopwatch yako, kama hapa nimevaa saa, unakuwa una target tu labda like 30 seconds, 60. Umeona eh? I mean kama uko peke yako, stopwatch yako unaweza ukaiweka kwa mbele, kama pale mimi ninavyo face mbele, unakuwa unaiona vizuri kabisa pale stopwatch yako. So ikifika ile limit ya muda wako, then you good to go. So unakaa ndani ya setup time labda dakika mbili mbili, unajihold like this, then doing good. You see? So hilo ni zoezi la plank, simple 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 simple. Sijatumia kifaa cha aina yoyote, na usikia mgongo wangu kabisa unavyopona. You feel me? Na sikia tumbo langu kabisa navyolirekebisha. You feel me? So zoezi la plank, zoezi zuri, zoezi nambari 3. Twende kwenye zoezi nambari 4, na hili ni zoezi nambari 4. So zoezi namba 4 linaitwa zoezi la high knees, na zoezi la high knees ni muhimu sana, linatumia mwili mzima na halihitaji kifaa cha aina yoyote. Na zoezi hili ni muhimu sana kwa sababu lina faida kubwa. Faida namba 1, linasaidia katika mzunguko wa damu kwenye mwili wako. You know what I'm saying? Usiwe tu umekaa kaa, damu hazipiti, sehemu nyingine damu haziendi, miguu inavimba, umekaa tu hapo umezubaa, kijana mtoto mdogo kabisa. So fanya zoezi hili, litakusaidia katika mzunguko wa damu kwenye mwili wako, pamoja na litakusaidia katika kuimarisha moyo. You know what I'm saying? Moyo ni kiungo cha muhimu sana kwenye mwili wako. Make sure kinapata zile damu zipampiwe vizuri, moyo uimarike. You know what I'm saying? So zoezi hili ni rahisi na linafanyikaje basi? Zoezi hili linafanyika, unatanua kidogo miguu yako, then unakuwa kama unakimbia au unapanda sehemu kwenye milima. Mikono yako utakuwa unaiweka tu stand by hapa, make sure unaruka mpaka unaukuta mkono wako. So njoo nikuonyeshe jinsi tunavyolifanya zoezi hili la high knees. Twende. Tunaanza, achia mikono yako kidogo, achia miguu yako kidogo, weka mikono yako hapa, then twende. Kifua chako kikae mbele kabisa, nyanyua uso wako, make sure unaruka vizuri. Make sure mtoto wa kiume, mtoto wa kike unaruka vizuri. Unaruka, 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 unaruka. Zoezi hili unaweza kulifanya kwa seti ya 30 mpaka sekunde 60 kadri wewe unavyoweza. Twende bana. Yeah. Okay, umeliona zoezi hilo? Hilo ni zoezi langu nambari 4. So ni zoezi li rahisi, halihitaji kifaa cha aina yoyote. Linakusaidia kwenye mzunguko wa damu kwenye mwili wako. Moyo wako pia unakaa vizuri. Si mnaona kama hapa sasa hivi ninavyohema, manake ni damu inapampiwa, oxygen inahitajika. Know what I'm saying? So moyo unafanya kazi vizuri, damu inazunguka kwa kasi, that's why inapumua kwa nguvu ili niipate oxygen. Ukiona oxygen uipati, unakuja dirishani kama hapa. Una make sure unaipata oxygen yako vizuri, okay? Hilo ni zoezi namba 4. Twende zoezi namba 5. Okay, karibu tena na hili sasa ni zoezi nambari 5. Zoezi namba 5 ni zoezi rahisi ambalo wote najua tulikuwa tunalingojea. Ni zoezi Lisilo kuhitaji kifaa cha aina yoyote kwenye kulikamilisha zoezi hili, na linakusaidia kuwa na afya bora ya mwili pamoja na ya akili yako. So zoezi hili linaitwa ni zoezi la jumping jacks, na zoezi hili linahusisha mwili mzima na hivyo linasaidia mwili mzima. So means ukilifanya zoezi hili ni mwili wako mzima una benefit kuanzia miguu, mikono, tumbo, you know what I'm saying, the whole body. So zoezi hili ni jumping jacks, zoezi rahisi na I'm going to show you how to do it. So utasimama wima, utachia miguu yako na mikono yako, then utakachokuwa unakifanya ni kuruka, ukifungua mikono huku ukifunga miguu, ukiruka, kufungua, kufunga, kuruka, kufungua, kufunga. Then very simple, huhitaji kifaa chochote. Njoo nikuonyeshe jinsi tunavyolifanya zoezi hili. Okay, tunaanza. Unaenda hapa, unarudi hapa, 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 kufungua, kufunga, kufungua, kufunga. Let's go. So zoezi hili unaweza ukalifanya ndani ya dakika 1 au sekunde 60. In case you know mathematics, waamini. Au unaweza ukaenda nusu sekunde. Wengine hawawezi. So taratibu utaweza. So unaweza ukaniona natumia mwili mzima kwenye kuruka. So ni kwamba zoezi hili linanisaidia kwenye mwili wangu wote mzima, linanipa afya bora, linanipa utimamu wa akili. Kama kawaida, unaifuata oksijeni iliko. Ukishachukua oksijeni ya kutosha, unakuwa umekamilisha mazoezi yako matano. So ni mazoezi marahisi, na hilo ndio lilokuwa zoezi langu namba 5 usilohitaji kutumia kifaa cha aina yeyote. Okay, na hayo ni mazoezi matano marahisi yasiyokuhitaji kuwa na kifaa cha aina yoyote, wala kwenda gym, wala kwenda sehemu yoyote, na yakakufanya ukawa na mwili bora, afya yako ikawa bora, afya ya akili na afya ya mwili kwa ujumla. So mazoezi hayo kwa haraka haraka yalikuwa ni zoezi la squats, lilikuwa ni zoezi la push up, lilikuwa ni zoezi la plank, lilikuwa ni zoezi la high knees, lilikuwa ni zoezi la jumping jacks. So mazoezi hayo matano hayakuhitaji muda mrefu, unaweza ukayafanya ndani ya robo saa mpaka nusu saa kadri utakavyoweza. Kila siku make sure unaweza ukafanya mazoezi hayo kama una access ya kwenda gym, kama unajijua una access na mazoezi sehemu nyingine unakoenda, labda kazi zako si za mazoezi, si za nini, make sure basi unajaribu mazoezi hayo matano nyumbani, ile tu ukiamka kitandani kwako, shuka chini, fanya push up, fanya squats, fanya high knees, fanya jumping jacks, then you good to go. So let me challenge you leo sasa kuanza mazoezi haya, then baada ya siku 30 utanipa mrejesho wako kwenye comment pale, ukiniambia wewe mwenyewe kwamba yamekusaidiaje, unaonaje mwili wako, wepesi wako, ushapu wako, akili yako inavyofanya kazi na jinsi unavyojisikia kwa ujumla. So kwa kumalizia, mazoezi ni kitu muhimu sana. So ni wasihi vijana wenzangu wote wa kike na wa kiume, kwa pamoja tufanye mazoezi, tuwe na afya bora. Okay, so video yetu inayofuata itakuwa ni video kuhusu maisha na kukaribisha maisha kwa ujumla. Tutajua ni nini nimekuandalia pale na kukaribisha. Waalike marafiki zako, msisahau kulike, subscribe kwenye channel yangu ili tusome kwa pamoja. So see you guys very soon kwenye video yangu nambari itakuwa ni namba 4 sasa, na itakuwa inaongelea maisha kwa ujumla. If I'm not mistaken itakuwa ni video namba 3 sasa. Okay, see you guys.